Tunarejea hapo studioni. Nimekufahamisha awali mtazamaji kwamba tuko naye Bernard Rono. Karibu sana Bernard.
Asante sana Lofty.
Bernard Rono ni mwanaelimu ambaye anasimamia haswa masuala ya elimu ya wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab, ambapo kuna kambi ndogo ndogo tano ambazo zote wamesimamia kupitia kwa shirika la RET, that is Refugees Education Trust, na vile vile mashirika mengine pale mnasaidiana.
Ndio.
Matokeo yalikuwa namna gani katika kambi ya wakimbizi ya mwaka 2016 KCSE?
Asante sana Lofty. Naweza kusema kwamba kwanza ni asante sana kwa Bwana Matiang'i. Ameleta mabadiliko ambayo yametusaidia sana katika refugee camp na pia in the whole country. Ameleta integrity katika mambo ya mtihani. Tulikuwa katika Dadaab wanafunzi 1409 ambao walifanya mtihani wa KCSE. Sisi katika RET International tuko based in Geneva, lakini tulikuwa na wanafunzi 261. Wale wengine walikuwa wanafunzi wa Window Trust Kenya. So far zile results ambazo tumeangalia, wanafunzi wetu kuna wengi ambao wamepata alama ya C, C minus mpaka E. Tuko na wachache ambao wamepata tuseme C plain, lakini hiyo ukiangalia hiyo graph ni sawa na ile national graph ambayo Bwana Matiang'i alitoa jana kuonesha kwamba matokeo ya wanafunzi generally nchi nzima ilikuwa imeanguka, na nafikiri kwamba ni kufuatana na zile measures ambayo were put in place na huyo Bwana Matiang'i ya ku make sure kwamba wanafunzi wote wanafanya mtihani kwa njia ambayo ni ya haki na ni ya usawa nchi nzima, ya bila udanganyifu.
Naam. Bila udanganyifu. Na Bwana Rono, hii idadi ya 1400 wanafunzi ambao walikalia mtihani katika kambi ya Dadaab, hii ni idadi ya wale watoto ambao mnawasimamia nyinyi RET na Window Trust, ama pia kulingana na labda takwimu za UNHCR ambao ni shirika linalosimamia haki za wakimbizi la Umoja wa Mataifa, pia idadi ni ile ile?
Asante sana Lofty. Wanafunzi hawa 1409 ni wale ambao ni wale wote waliofanya KCSE mwaka wa 2016. Katika Dadaab kuna shirika mbili tu ambazo zinasimamia masomo katika sekondari, na hiyo ni Window Trust Kenya na RET International. RET International tunasimamia, tulikuwa na wanafunzi 261. Katika shule zetu zote tatu ambazo tuko nazo, tuko na wanafunzi zaidi ya 700. Alafu wale wanafunzi wengine karibu 1000 na kitu walikuwa wanafunzi wa Window Trust Kenya.
Na Bwana Rono, kukukatiza tu, umesema kwamba matokeo yameshuka kidogo mwaka huu sawia na kwingineko kote nchini.
Ndio. Ndio.
Je, ni sababu ya mkazo uliowekwa na Bwana Matiang'i ama kuna changamoto katika kambi za wakimbizi kwa masala ya elimu
Wakimbizi hasa kwanza wana changamoto nyingi. Katika mambo ya elimu, wakimbizi unajua wengi wako na familia, wanakuja shule labda siku mbili kwa wiki, siku tatu kwa siku, kwa sababu ya hizo changamoto za kwenda kutafuta chakula. Wengine wako na watoto pia wanawapeleka hospitalini, wengine pia wanaenda kutafuta chakula. Kuna changamoto nyingi, wasichana pia wengine wanaolewa mapema, wakati ya kusoma pia usiku hakuna zile taa za kusaidia watoto kusoma. Kwa hivyo wako na muda mfupi sana wa kusoma. Ningeweza kusema kwamba ndio hizo changamoto ziko, lakini pia zile measures ambazo ziliwekwa na Bwana Matiang'i zimesaidia kwa vile wale wakimbizi wenye wamefanya mtihani mwaka huu walikuwepo pia mwaka uliopita wakiona mambo yakiendelea. Walisikia kwenye taarifa kwamba kulikuwa na udanganyifu. Kwa hivyo wengi labda walikuwa hawasomi wakingojea ule labda kutakuwa na udanganyifu hapa na pale.
ile inayoitwa gomba?
Gomba, okay, wewe unajua Kiswahili kuniliko. Yeah,
Ni cha mtaani tu kile.
kwa hivyo wanafunzi
Wengine wakaita mwax.
Mwa Kenya nakumbuka tukiwa university pia nilishasikia mambo kama hayo. Kwa hivyo wanafunzi wengi walikuwa labda wanasema hii ni Kenya tutaweza kuiba mwaka huu, lakini namshukuru sana Bwana Matiang'i ameweza kuleta integrity, honesty katika mtihani. Nakumbuka tukiongea kama watu wa elimu kule Dadaab tulisema kwamba ni jambo gani tulikuwa really watu walimu wengi pia wanastuka wanasema ukienda Uganda, Tanzania watu wanaweza kusema hizi certificates za Kenya ni fake. Kwa hivyo ameweza kuleta ile mwelekeo kama CS, yeah.
Na hadhi, ameregesha hadhi.
Ameregesha hadhi katika certificate zetu, katika integrity ya mtihani, katika honesty, na lazima pia tumpatie pongezi na tumpe ile pat on the back as I say.
Naam. Naam. Na Bwana Rono, unataka kuniambia pia pale kambini Huwa mtihani wa wizi unapenya, unatafuta mwanya na kuingia pale. Mi naona pale nkando kidogo na kwingineko
Unajua bado hiyo ni kaunti moja kama kati ya zile kaunti zingine zote ziliko huko Kenya. In fact mwaka jana bado kuna wanafunzi kadhaa ambayo mtihani yao pia ilikuwa cancelled, yeah, ilifutiliwa mbali kwa sababu ya hiyo mambo ya wizi wa mtihani.
ilifutiliwa mbali ya wizi
Kwa hivyo hii ni Kenya moja. Wale wakimbizi pia wanaona nini inafanyika kule labda ya kwingineko, wanasema wacha pia sisi tujaribu.
kwingineko.
Alafu pia wanateseka wakati mtihani zao zinafutiliwa mbali.
Kuna hili swala la wakimbizi kurudi makwao, mchakato umekuwa sana, watu wakapinga hapa na pale. Linaathiri vipi elimu ya wakimbizi katika kambi zile?
Unajua kwanza lazima niseme nchi ya Kenya imeweza kutoa support kubwa sana kwa wakimbizi. Na lazima tuseme sisi kama humanitarians kwamba tunashukuru sana serikali ya Kenya. Miaka 25, 26 kuweka watu kama wakimbizi. I mean, hata wale UNHCR wenyewe wanasema haitakikani mtu kuwa mkimbizi kwa hizo miaka zingine nyingi. Kwa hivyo ile hali ya kuwauliza wakimbizi kurudi kwao katika hali ya voluntary, hali ya kujitakia wenyewe kurudi bila kulazimisha, ndio inaendelea kule Dadaab. Na pia hiyo ni mzuri kwa vile lazima really warudi kwao waweze kutengeneza nchi zao. Of course wanafunzi wale ambao wako pia kwa nini hizi ya shule wanarudishwa kwao, kwa hivyo wanakosa kufanya mtihani, inaathiri matokeo za shule. Wazazi wengi pia walirudi wakawacha wanafunzi hapa wakisema ndio wakati wa KCSE mfanye mtihani, wakati wa KCPE mfanye mtihani. Wazazi wasipokuwa, wanafunzi pia labda hawaendi shuleni. Na hiyo mambo pia inaathiri hiyo matokeo ya shule.
Naam. Bwana Rono, mwaka jana tukiangalia taswira labda kwa nchi nzima, mwaka jana wanafunzi 160,000 waliweza kufuzu kujiunga na vyuo kwa kupata alama ya kati ambayo ni cha plus ama C minus ukipenda. Mwaka huu ni 88,000 peke yake, nusu ya wale. Inatupa picha gani ya hali inavyokwenda katika sekta hii hapa nchini Kenya ama ilivyokuwa tukiondoa mwaka huu?
Nikifuata mambo ambayo Bwana Magoha alituambia jana na mambo ambayo Bwana Matiang'i alituambia, labda kulikuwa na kasoro fulani mwaka iliyopita. Of course kwamba tunakumbuka kwamba matokeo nyingi ilifutiliwa mbali. Mwaka huu nakumbuka kwamba measures zilizowekwa zilikuwa ni za hali ya juu. Wanafunzi waliweza kupata zile grades ambazo ni zao, hakuja kuwa na wizi hata mmoja katika Dadaab. Kwanza mwaka jana wanafunzi labda kama 350 ama 400, karibu 400 hivi walikosa, yalifutwa.
Karibu 400 hivi majibu yao yalifutwa.
Lakini mwaka huu hakuna hata mmoja. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba mwaka uliopita labda kuna wale ambao walipata A ambao labda walipita system fulani, lakini kulikuwa na wizi. Hatutajua. Bwana Matiang'i jana alisema kwamba alishtushwa sana na hiyo 160,000 na kitu elfu ambao walipata alama ya A. Lakini hizi grades ambazo wanafunzi wamepata saa hizi itaweza kufanya kwamba wanafunzi wataweza kufanya zile degrees ambazo they are qualified, yeah.
Zinawastahili, labda ni zao, zinawafaa.
Ni zao ndio. At the end of the day, wengine labda ulipita mwaka jana ulipata A, lakini grade ilikuwa ya wizi, unaenda kufanya udaktari. Matiang'i mwenyewe akasema kwamba huyo daktari siku ile atafuzu, ama labda ilikuwa Magoha, anafungua chest yako, anataka kufanya surgery, anaona picha tu, ajui mambo gani atafanya pale. Kwa hivyo hiyo pia ni kasoro katika mambo ambayo yalifanyika mwaka jana.
Katika mtandao watu walikuwa wakifanya mzaha, mmoja akawa ameandika pale kwamba ukienda hospitali ukitaka kutibiwa, mwambie yule daktari akuonyeshe cheti chake kama alifanya mwaka gani. Kama ni mwaka wa 2015 kurudi nyuma, ondoka katafute daktari mwingine. Hii ni kutaka kuonyesha kwamba labda viwango vya taaluma Kenya viko chini, ni kwa sababu ya watu walikuwa wakiiba mtihani sana, ama hizi ni mbwembwe tu za mitandao ya kijamii?
Unajua shule na walimu pia ni taswira ya jamii.
Naam.
Nafikiri pia kwamba haya mambo yalikuwa yanafanyika. I mean, nchi yetu ya Kenya pia unaona kwamba tunaona mambo ya ufisadi yanaendelea. Tunasikia mambo ya kukata kona hapa na pale yanaendelea. Na hiyo mambo nafikiri wakati mwingi inafanya pia mwalimu anataka kukata kona, ama mwanafunzi anaona kama yule waziri amefanya hivi, kama yule mtu amefanya hivi, basi mimi pia nikate. Kwa hivyo mambo ya wizi ilikuwepo.
Lazima, kwa sababu mwaka jana tumeona kwamba mtihani ilikatizwa. Hiyo mambo ya mzaha inatuambia ndio ni mzaha, lakini lazima iko na message fulani, iko na message ndani yake.
Ndani yake. Bwana Rono, Waswahili wanasema mugala muue na haki yake mpe. Bwana Matiang'i amesifika sana kwa hichi kipindi, amefanya kazi nzuri, lakini kuna vilio bado mashinani kama huko Dadaab. Ninavyofahamu mimi ni kwamba walimu takriban wote pale wameandikwa labda na mashirika sio kiserikali, NGOs. Walimu wa umma ni wachache sana ama hata labda hakuna. Kwa nini maeneo kama haya hayaangaliwi na bado ni Kenya? Kuna maeneo kame kama maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Kenya, walimu unapata shule moja na mwalimu mmoja. Utendakazi wa waziri unafaa kuanzia wapi mpaka wapi? Ama ni kuangalia tu mitihani tusiibiwe, ama watu wasiibe mitihani?
Swali nzuri hilo. Nafikiri of course mambo ya elimu pia inaambatana na mambo ya usalama. Na pia mwaka huu pia tuliona kwamba Wizara ya Ndani ilifanya kazi sana sana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba hiyo mambo ya mtihani ilienda sawa sawa. Wakati wa tuseme mwaka uliopita kulikuwa na mambo ambayo yalitokea kule Northeastern ya Mandera, Garissa, hiyo mambo ya university attack ikafanya walimu wengi sana wa bara kutoroka wakiogopa maisha yao.
Wajir, Mandera.
Kwa hivyo labda ningeomba kama serikali izidi kuweka usalama zaidi, na serikali inafanya. Ukienda huko siku hizi unapata askari wanatembea ni mitaani. Sisi tunafanya kazi huko sisi, yeah.
Kwa mfano pale Dadaab kuna walimu wangapi wa umma ambao wameandikwa na serikali mbali na wale wenu ambao wameandika mashirika sio ya kiserikali,
Kuna walimu kadhaa katika shule ambazo ni za host community. Unajua kule kuna shule aina mbili. Kuna shule za refugees ambazo zinasimamiwa na UNHCR ambazo sasa sisi kama RET tunaweza we are running them. Sasa hizo serikali haiwezi kuandika walimu pale. Sisi sasa ndio sasa wenye tunatafuta walimu wetu tunawaleta pale.
na mnawalipa wenyewe?
Sisi wenyewe tunawaleta walimu wetu pale, tunawalipa sisi wenyewe, tunawapeleka training wenyewe, basically we take care of them, tunawachunga.
Na
Na mashirika yote yanafanya hivyo. Lakini kuna shule hapa kama Dadaab Secondary ni shule ya serikali. Kuna walimu kadhaa ambao wanatoka katika huku Down Kenya. Down Kenya kuna walimu wengi sana ambao wameona kwamba usalama umenawiri. Usalama umeweza mwaka huu kwanza, mwaka huu Dadaab hatujasikia jambo lolote la kuleta issue ya usalama. Kwamba walimu wengi wanaona kwamba serikali imeimprove security, kwa hivyo twende. Lakini bado we're still appealing. Sisi bado tuko pale tunafanya kazi. Kuna walimu wametoka Down Kenya na wajua wengi sana marafiki yangu ambao wanafanya katika shule ya Dadaab Secondary, Dadaab Primary, serikali iliyo pale, Deputy County Commissioner, DCIA wanafanya kazi yao, wanaweza kuimprove security pale. Of course security, serikali inasema it begins with you and me. Sisi wote tunafanya kazi ya security, lakini lazima pia niseme kwamba ministry inajaribu, imezidi kuweka measures in place, imezidi kuongeza askari, imezidi kutumia wale local leaders ku make sure kwamba security is something that is being looked into.
naam, marehemu John Michuki alikuwa waziri wa usafiri na alisifika sana kwa kuweza kuweka sheria zake maarufu the Michuki Rules ambazo zilisaidia sana. Kuondoka kwake ni kama aliondoka na sheria zake. Je, Matiang'i tutarajie kwamba utakuwa ni mwendelezo wa moja kwa moja mambo kwa sawa, ama ni muonekano tu wa sasa haya anayoyafanya katika suluhu la kudumu sekta hii ya elimu?
Mimi kama Bernard Rono naona kwamba Bwana Matiang'i ndio nafikiri kama tungekuwa na ile man of the year ya Kenya tungempatia yeye akuwe person of the year mwaka huu, tumpatie kikombe, tumwambie sasa wewe ndio umeweza kushinda. Lakini pia lazima tujue kwamba hakufanya hii kazi peke yake, ako na kikundi kutoka NEC, kina Magoha, ako na Madam Macharia kutoka TSC ambao wamefanya kazi pamoja, ambao wameweza kuweka measures. Ninakosea jina ya measures kwa Kiswahili tuseme.
Ni kwa mikakati.
Ameweka mikakati kwamba mambo yataenda salama.
Naam.
Of course hapa Kenya tunaogopa, tunakumbuka Bwana Michuki alitolewa barabarani baada ya kuhakikisha kwamba matatu zinafanya vizuri, akapelekwa Pia mambo ya wizara ya mazingira, akaosha Nairobi River vizuri sana, hata kulikuwa na samaki.
Naam.
Yeah. Vile aliondoka basi mambo pia ni kama mambo ya
Aka maskini marehemu akaenda na samaki wake na kila kitu chake.
yeah. Kwa hivyo sisi tunaweza kumwomba bwana labda yes.
Kuna shida ya uendelezo labda Kenya, kitu kikianzishwa
Tunaweza pia sisi kumwomba labda rais aweze kumwacha Matiang'i miaka zingine hii mpaka mitano mingine aweze kuendelea kutufanyia kazi, lakini pia wale waziri wengine pia tuambie pia kama wanaweza kuiga mfano ya bwana Matiang'i kwamba ndio amefanya ABCD.
mitano.
Kuna kazi nyingi Kenya. It just takes one person to make a big change. Bwana Matiang'i amefanya hiyo kitu moja.
Mwisho kabisa. Naam.
Wale wengine, hata kama wewe ni Ministry of Labor, kama wewe ni Ministry of Foreign Affairs, kuna kitu unaweza kufanya ambayo itabadilisha nchi mzima.
Naam.
Yes, sio lazima kwamba Matiang'i atolewe hapa mambo ya elimu apelekwe leba ndio aweze kubadilisha.
Apelekwe kwa leba. Na kuna mtu kule, manake nafikiri ndio huwa ni tatizo.
Kuna mtu kule yeyote anatoka, anaanza kuzungusha,
Mtu akifanya vizuri hapa anaanza kuzungushwa, yatolewa apelekwa pale, aanza kupoteza mwelekeo. Na mwisho kabisa Bwana Rono, mbali na hili tatizo la wizi wa mitihani, washikadau wachanganuzi wamesema kuna tatizo kuu kabisa katika mfumo wa elimu wetu 844 ambao tunatarajia labda mwakani utabadilishwa, na vile vile miundo misingi, na kwa hivyo haya matatizo yote yasuluhishwe vipi tusonge mbele na kuwa na ubora katika elimu yetu
yeah, hivyo. Naona kwamba hizi mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Elimu ya kubadilisha mfumo wa elimu unasaidia sana, kwa vile sasa tunaenda kuona kwamba mfumo unaokuja hautakuwa tu ile ya first past the post, itakuwa kwamba wanafunzi wanatahiniwa kutoka kila muhula, walimu wanawatahini wanafunzi katika kazi ya darasani. Wanafunzi hawezi kufikiria tu kusoma kungojea mtihani dakika ya mwisho. Mimi nimefanya kazi ya ualimu miaka kama 12 hivi. Nimefunza shule zenye zinafanya mfumo wa kutoka Uingereza, IGCSE system. Wanafunzi pale wanapatiwa nafasi ya kufanya mambo mingi, ya kufanya term papers, wanaenda wanafunzi wako na practicals, wanatainiwa kila wiki, wanatainiwa na mwalimu, wanaenda kufanya research project. Hiyo yote ni kusema kwamba mwanafunzi aweze kupatiwa wakiwa katika umri mdogo.
wakiwa katika umri mdogo?
Nakumbuka hata watoto wangu wenyewe waisha kufanya hiyo mambo ya research kutoka hiyo umri wa miaka 5, 6. Lakini utafuti, wanaenda Wikipedia kutafuta mambo.
Unajua maana ya utafiti, research ni nini?
Lakini sasa hii mfumo wetu ni kama ulikuwa tu unangojea nane nini, unangojea kwamba mwanafunzi ana cram, anaenda kusoma kupita mtihani.
844.
Mwanafunzi anaenda kujua kwamba Waingereza walikuja hapa Kenya wakatusimamia mwaka gani mpaka mwaka gani, na nchi gani ilisimamiwa na Uingereza.
Na hata hajui ni wapi waliposimamia, haendi kule Mlima Kenya kuonyeshwa, anasoma tu pale, anafanya pale pale mtihani
Hawajui ni wapi, kuonyesha kwamba anapita mtihani. Yeye akishapita mtihani ashapata A, hiyo ni mwisho wake na mambo ya historia.
basi.
Bora amepata A, itamsaidia kwenda kufanya.
Ukimuuliza Kapenguria 6 ni wapi, haja pakanyaga.
Ajui Kapenguria 6, ajui kwamba walisaidia vipi Kenya.
Naam.
Lakini wale wengine wanaenda kufanya utafiti zaidi, mbona walifungwa?
Naam.
Walifungwa kwa vile walikataa kufanya nini? Na ninaona kwamba mikakati inayowekwa miaka inayokuja lazima itaweza kutusaidia.
Itasaidia. Naam, Bwana Rono, muda hauko nasi, itabidi ni kukatize ulimi kidogo tumalizie hapo. Ulikuwa ni mjadala wa mahojiano na Bwana Bernard Rono ambaye ni mwanaelimu huyu kutoka shirika la RET kule Dadaab, tukichanganua mtihani ulikuwaje kule Dadaab. Tusisahau bwana, ni wenzetu hawa, mbali kuangazia kwengine pia kule walifanya mtihani mwaka jana watu 400, mwanafunzi 400 walikosa majibu, mwaka huu hawakupata, lakini pia viwango vimeshuka. Yote ni kwa ajili ya kwamba Wizara ya Elimu imeweka mikakati kabambe. Kutoka kwangu sina la ziada. Lofty Matambo, shukran sana kwa kutazama. Tupatane hapo mwendo wa saa 1 katika taarifa kamili za Dira ya Wiki kwenye KTN News. Asante, endelea kutazama KTN News.
Asante sana Bwana Lo.
Shukran.